Kutokana na tangazo la Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa linalohusiana na uchaguzi, vijiji zaidi ya 12,000 vinatarajiwa kushiriki uchaguzi huo, huku vitongoji zaidi ya 60,000 kushiriki uchaguzi huo, pamoja na mitaa zaidi ya 4,000 kutarajiwa kushiriki uchaguzi huo. Ni uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, ambapo vijiji vya Ngorongoro vilikuwa vimeondolewa katika uchaguzi huo, lakini kutokana na tangazo hili vijiji hivyo vimerejeshwa katika mpango wa kupiga kura, ambapo wakazi wa Ngorongoro wametakiwa kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Yanajumuisha maeneo yaliyokuwa yamefutwa awali kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 673 na tangazo la serikali namba 674 ambayo yalihusisha pia tarafa ya Ngorongoro. Lengo la hatua hii ni kuhakikisha kuwa maeneo haya yanapata uwakilishi mzuri wa kiutawala pamoja na huduma za kijamii na kiuchumi zinazowiana na mahitaji ya wananchi wake. Jukumu hili sasa limerejesha maeneo ambayo yaliyofutwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 673 na tangazo la serikali namba 674 iliyohusisha tarafa ya Ngorongoro.
Naye mkuu wa mkoa wa Arusha Paulo Makonda alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na maelekezo yaliyotolewa na waziri huyo.
Kweli tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi ambao na sisi kama mkoa na timu ya wilaya tutahakikisha kila neno tunalolitamka tunaenda kulifanyia kazi ili wananchi wa mkoa wa Arusha na Watanzania kwa ujumla wapate nafasi ya kuwachagua viongozi wanaowataka kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Marekani Bayo ni mwenyekiti wa halmashauri ya Ngorongoro na hapa anaonyesha furaha na bashasha ya kulipokea tangazo hili baada ya halmashauri yake kurejeshwa katika mpango wa uchaguzi.
Wilaya ya Ngorongoro vijiji vyote 65, vitongoji 242 vinapiga kura, vinashiriki kwenye uchaguzi wa kujiandikisha na kupiga kura. Kila mwananchi ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo maana yake itakuwa ni haki yao kikatiba, itakuwa imetekelezwa. Hamasa ilishaanza tayari, tulishaanza kufanya hamasa ya kuanza kuhamasisha wananchi waende wakajiandikisha kwenye madaftari ya wakazi ya kupiga kura ili tarehe 27 wapate fursa ya kuchagua na kuchagua viongozi wao wanaotaka.
Katika halmashauri ya wilaya ya Monduli tuna halmashauri ya mji mdogo mmoja, tuna kata 20, tuna vijiji 62 na vitongoji 236 vitakavyoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama halmashauri tumejipanga tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili itakapofika tarehe 11 mwezi wa 10 waanze kwenda kujiorodhesha kwenye daftari la wakaazi wa eneo lile ambalo watakwenda kufanya uchaguzi. Tunaendelea kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kutoa elimu kwa wananchi, lakini na wazee wa mila pia, ili elimu iwafikie wananchi wote.
Uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, ambapo ni haki ya kila Mtanzania kujitokeza na kuweza kuchagua kiongozi anayemhitaji. Hii ni Mafie Online TV.